Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia sura ya 9 inayohusu mwendo katika mziki, na mafunzo haya yataletwa kwako nami mwalimu Ayubu Romad Rwegasila, mwalimu wa mziki na mpiga kinanda. Kabla hatujaanza somo letu la leo, karibu uweze kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Lakini pia karibu kucomment, kulike na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Muhimu kufahamu katika somo la leo ni namna ya kuonyesha mwendo wa muziki kwa kutumia pigo kwa dakika, namna ya kuonyesha mwendo wa muziki kwa kutumia maneno ya Kiitaliano, dynamics, articulations, crescendo, decrescendo, staccato, pause na kadhalika, ambazo tutakuwa tumeziandaa kwa ajili ya somo la leo. Tuanze na mwendo. Katika sura ya 8 tumejifunza namna ya kuhesabu mapigo katika kipimo au muziki. Lakini je, mwendo wa mapigo hayo ni upi? Mwendo au tempo ni lugha ya Kiitaliano, maana yake ni kasi ya mapigo katika muziki. Tunaweza kutambua mwendo wa wimbo kwa kutumia njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa njia ya pigo kwa dakika au beat per minute, na njia ya pili ni kwa kutumia maneno ya Kiitaliano ambayo huelezea mwendo. Tukianza na namna ya kwanza, namna ya kuonyesha mwendo wa muziki kwa kutumia pigo kwa dakika. Katika njia hii, mwendo huonyeshwa juu ya stafu kwa kutumia namba kama inavyoonekana kwenye mchoro ufuatao. Kama tunavyoona kwenye mchoro ni staff, juu ya staff tumeweka namba, chini tumeweka namba, no, note pamoja na namba. Katika mchoro huu inamaanisha kuwa mwendo wa wimbo ni 60 kwa dakika. Maana yake ni kwamba kutakuwa na robo noti 60 katika dakika moja. Hivyo kila robo noti moja ni sawa na sekunde moja. Naomba nirudie. Kutakuwa na robo noti 60 katika dakika moja. Kila robo noti moja ni sawa na sekunde moja. Kwa ukikuta wimbo umeandikwa kama hivyo, ndio unaupiga kwa namna hiyo. Ukija katika alama ya pili tukikuta 60 mfano imewekewa nukta kama ambavyo tunaona ni robo noti yenye nukta, lakini pia iko na 60. Katika mwendo huu kuna robo noti tatu, kuna robo noti yenye nukta kama ambavyo tunaona. Kama tulivyojifunza katika thamani ya noti zenye nukta, hivyo robo noti yenye nukta ndani yake kuna vinane vitatu kama inavyoonekana kwenye mfano huu pembeni. Robo noti na vinane vitatu. Kwa sababu hiyo, pigo kwa dakika ni mapigo 180. Ni mapigo 180. Naomba nikuelezee vizuri kidogo hapa. Katika dakika 60, katika sekunde 60 za dakika moja zitaingia hizi robo noti zenye nukta ngapi? 60. Kwa sababu kwenye kila 60 kuna kwenye kila hii moja hii robo noti yenye nukta kuna kinane vitatu. Vile vinane vitatu tutavizidisha mara 60 ili tupate idadi ya vinane ambavyo vinaingia, ambavyo ni sawasawa na idadi ya mapigo kama ambavyo tunatumia kwenye mapigo ya 3 ya 8 pamoja na mapigo yale mengine ya alama mchanganyiko za wakati. Kama hujaelewa vizuri kuhusu alama mchanganyiko za wakati, pitia sura iliyopita, tumejifunza vizuri pale. Katika mwendo huu wa 60 mpaka 70, mwendo wake huonyeshwa na mtiribu na huwa unaanzia 60 mpaka 70. Kwa hiyo ikiwa imeandikwa hivyo inamaanisha mtiribu ndio atakuwa anaonesha hapa tuimbe 60, hapa 65, hapa 70 na kadhalika. Lakini ni katika namna hizo ambazo tumejifunza hapo kwamba ikiwa ni kwenye 60 inamaanisha robo noti 60 ziingie kwenye dakika moja. Ikiwa kwenye 70 robo noti 70 ziingie kwenye dakika moja. Namna ya kuonyesha mwendo wa muziki kwa kutumia maneno ya Kiitaliano. Katika njia hii, maneno ya Kiitaliano yaliyotumika miaka mingi iliyopita hutumika kuonyesha kiwango cha mwendo katika muziki kama inavyoonekana kwenye jedwali lifuatalo, kutoka mwendo wa taratibu sana hadi mwendo wa haraka sana. Angalia jedwali hili. Mwendo kwa Kiswahili pigo. Naanza na largo. Largo ni mwendo wa polepole, mwendo wa polepole sana, na unakuwa 40 mpaka 60 kulingana tulivyosoma zile beat per minute. Larghetto polepole na kwa utulivu 60 mpaka 66. Adagio polepole 66 mpaka 76. Andante mwendo wa taratibu kiasi 76 mpaka 108. Moderato mwendo wa kiasi, mwendo wa kiasi 108 mpaka 120. Allegro upesi na kwa uchangamfu 120 mpaka 169. Presto upesi sana kuliko allegro 169 mpaka 200. Na prestissimo upesi iwezekanavyo 200 na kuendelea. Baada ya kujifunza hapo, tupitie dynamics. Sauti yaweza kuwa laini au ndogo ndogo, pia ni ya kuimba kwa nguvu au kwa sauti kubwa. Hivyo kuna viwango tofauti vya sauti ambavyo huonyeshwa kwa kutumia alama kama inavyoonyeshwa katika jedwali hili. Neno, alama na maana yake. Tunaanza na pianissimo ambayo inakuwa ina P tatu, ni kwa sauti ndogo ama laini iwezekanavyo, ndogo ama laini iwezekanavyo. Pianissimo kwa sauti ndogo sana laini. Piano kwa sauti ndogo laini nyororo, na hii inatumika mara nyingi sana, ukifuatilia baadhi ya nyimbo nyingi inatumika sana pia. Mezzo piano sauti ndogo ya kadiri. Mezzo forte sauti kubwa ya kadiri. Forte F kwa sauti kubwa kwa nguvu. Fortissimo kwa sauti kubwa sana. Fortissimo, fortissimo kwa sauti kubwa sana iwezekanavyo. Kwa nadhani tutakuwa tumeshakutana nazo kwenye baadhi ya nyimbo. Unaweza kukuta mara nyingi labda imeanza forte inakuja fortissimo inakuja fortissimo na kadhalika. Crescendo. Neno crescendo limetokana na neno la Kilatini crescere. Maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni ongeza. Alama yake hupangwa juu ya stafu kwenye neno, kwenye kipimo au noti. Maana yake ni kwamba sauti inatakiwa iongezwe polepole katika noti au kipimo chenye alama hiyo. Pia wakati mwingine neno crash hutumika badala ya kuweka alama hiyo. Unaweza kukutana na neno crash au kukutana na alama hii hapa moja kwa moja. Maana yake ni sauti iongezeke kuanzia ambako umewekwa hii mpaka itakapokuwa inafanyaje, inaishia. Hali kadhalika tuna decrescendo. Alama hii hupangwa juu ya stafu kwenye kipimo au noti. Maana yake ni kwamba sauti inatakiwa ipunguzwe polepole katika noti au kipimo chenye alama hiyo. Pia wakati mwingine neno decressi au dim au diminuendo hutumika. Kama tunavyoona hiyo alama ya decrescendo kwamba inakuwa inaanzia huku juu kubwa inaenda inapungua. Articulations. Katika muziki kuna njia mbalimbali za kuunganisha noti. Tunatakiwa kujifunza viungo hivi kwa sababu hueleza mawazo ya mtunzi. Kuna tao na sluri. Tao ni mstari mfupi uliopinda ambao huunganisha noti mbili zinazokuwa katika kimo kimoja cha sauti. Sluri ni mstari uliopinda ambao huunganisha noti mbili au zaidi zinazokuwa katika kimo tofauti cha sauti kama inavyoonekana kwenye mchoro ufuatao. Kwa hiyo utakuta hapa tuna mstari ulioanzia kwenye bwa mpaka umefika kwenye na hapa. Hii ni sluri. Lakini tao kama tulijifunza kwenye masomo yaliyopita ni kwamba inaunganisha noti ambazo zipo kwenye kimo kimoja ili ziweze kuimbika kwa pamoja, na mara nyingi huwa inachorwa pale ambapo inakuwa ni tunataka ziimbe kwenye kimo kimoja na zimezidi kipimo, kwamba lazima ziwe kwenye baa tofauti, tunatumia tao. Staccato.
Hii ni alama ya nukta inayochorwa juu au chini ya kichwa cha noti. Alama hii inapowekwa katika noti humaanisha kuwa noti hiyo iimbwe kwa kukatakata. Iimbwe kwa kukatakata. Pia huimbwa kwa muda wa nusu ya thamani yake. Nadhani hicho ndio cha muhimu kuelewa. Kwa hiyo kwa mfano kama wimbo ni huu hapa, wimbo wetu, inamaanisha itaimbwa nusu ya hizi noti, lakini pia tutaikatakata. Nadhani nitakutana nazo kwenye baadhi ya nyimbo tungeweza kuziimba hizi, lakini naona hazijakaa katika namna ambayo tunaweza tukaelewa kwa urahisi. Lakini tukikutana nayo manake iimbe kwa kukatakata na unaweka pigo nusu ya pigo ambalo limewekwa mahali hapo. Pause ni alama yenye umbo la nusu duara pamoja na nukta katikati. Pia alama hii huchorwa juu au chini ya noti kuashiria kwamba noti hiyo inatakiwa iimbwe zaidi ya mapigo yake ya kawaida ambayo yatakadiriwa na mtiribu au mwongozaji. Mara nyingi inaweza kuwa tumekutana katika nyimbo na hii alama ya pause kama ambavyo tunaiona hapa chini, duara pamoja na nukta. Unaweza kukuta hapa ni mapigo matatu inabidi ya robo noti yapigwe, lakini yatavutwa kulingana mwongozaji atakavyokuwa amefanyeje, ameongoza. Yaani kana kwamba ukiona hiyo unasema inabidi uvute mpaka pale ambapo mwongozaji au kondakta au mtiribu atakuwa ameamua tuishie hapo. Mkazo. Kawaida pigo la kwanza katika kipimo hupigwa au huimbwa kwa nguvu kuliko mapigo yanayofuata. Hivyo wakati mwingine hakuna haja ya kuchora alama ya mkazo au msisitizo. Hii ni kwa sababu wakati wote pigo la kwanza huimbwa kwa alama hii ya mkazo zaidi, na mkazo hutumika kwa kuonyeshwa kutumia alama kama ambavyo tunaiona hapa. Ni tofauti na decrescendo yenyewe inakuwa fupi na inakuwa kwenye alama ya mwanzo, ni kwenye nota ya mwanzo, lakini pia huwa haiweki kulingana, hufahamika kawaida hivyo. Na namna ya kuweka mkazo tunadhani tulijifunza katika somo lililopita, somo la pili au sehemu ya pili ya alama za wakati. Asante sana kwa kutufuatilia. Sura inayofuata ni sura ya 10 ambapo tutajifunza toni na nusu toni. Toni na nusu toni. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Pia karibu kulike, kucomment na kushare. Asante sana, uwe na wakati mwema.